Jua kabisa kuna wafanyabiashara wadogo kwa siku pato lao hata alizidi shilingi 1000. Na mwishoni nitakuja kueleza kwa nini jengo hili limejengwa, kwa ni sehemu ya mkakati wa serikali kwenye eneo la kuinua wafanyabiashara. Lakini pia nakwenda leo bado na miradi mitatu ndani ya wilaya hii, na yote nitaifanya leo. Na kwa bahati nzuri hapa wasemaji waliotangulia wamemaliza kuyaeleza yale maeneo muhimu yote. Mimi nitapita tu kwa haraka ili tuwahi miradi mingine, na wananchi wanasubiri, tumewaahidi kukutana nao. Nimekuja Igunga kuwaambia wananchi, endeleeni kuiamini serikali yenu. Endeleeni kuiamini serikali yenu. Serikali iko imara, inaongozwa na kiongozi imara Dr. Samia Suluhu Hassan. Ina mipango imara iliyoelekezwa na Chama cha Mapinduzi, chama tawala. Na sisi serikali jukumu letu ni kutekeleza yale yaliyoelekezwa na chama tawala. Na mimi kama mtendaji mkuu sipaswi kulala, lazima niwe barabarani kuona kama je, wananchi wanaishi kwenye maeneo haya kama wako kwenye nchi yao, wana kero zinazozidi kiasi kwamba haziwezi kutatuliwa na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, na pale kwenye shida tutatatua hapo hapo. Lakini kubwa zaidi kujiridhisha pesa iliyoombwa na wabunge wenu kuja kujenga miradi ambayo ni mapungufu kwenye maeneo yenu, je, zimetumika kama zilivyo? Hiyo ndio inanileta kukagua miradi hii. Ndugu wananchi, uimara wa serikali ni pale ambapo inatekeleza mahitaji na matakwa yenu. Kwa bahati nzuri nyie mna mbunge ambaye anaweza kuwasemea. Mimi niko bungeni namjua Ngassa na anakuja kusema, huwa nampeleka kwa mawaziri wamalize hatua anazozihitaji. Anawasemea vizuri. Ameandaa orodha ndefu ya mahitaji kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu, maji na sekta nyingine kama vile umeme. Na sisi tumeanza kutekeleza kwa sababu maombi yake serikalini ni sauti yenu. Maombi anayoleta serikalini ni sauti yenu. Na kwa hiyo mjue kwamba sauti yenu anaisikia na inaletwa serikalini na inasikilizwa. Leo nimekuja kuhakikishia kwamba hatutawaangusha kamwe, hatutamwangusha Ngassa kwa lolote mtakalomwambia likija serikalini tutalitekeleza, kwa sababu ndio maeneo muhimu ya kuyafanyia kazi. Na moja kati ya mpango kazi ambao serikali tumeuweka ni kutoa huduma kwenye maeneo yote ambayo wananchi kilala ukiamka mnapata huduma kupitia maeneo hayo ya kila siku kwenye maisha yenu ya kila siku. Na haya ni sekta ya elimu mnayopaswa kupeleka watoto shule kila siku na kujiridhisha kwamba kila mtoto wa Tanzania anakwenda shule. Sekta ya afya ambayo inawahakikishia afya zenu, na tumejenga maeneo ya kutolea huduma kuanzia zahanati mpaka hospitali ya rufaa, na tunataka nyie mpate rufaa, mpate huduma za afya kwenye ngazi mbalimbali, na ikiwezekana huduma zote zipatikane huko huko mliko bila ya kulipa nauli na gharama nyingine. Ni pale tu unapotakiwa kutibiwa zaidi utakwenda kwenye daraja la juu, na ukienda huko huduma ziwepo. Haya Ngassa ameyafanya kwenye jimbo hili. Lakini pia kwenye sekta ya maji tumeeleza mengi. Iko miradi mikubwa. Ule kwa mradi ule kutoka ziwa Victoria wa zaidi ya bilioni 500, dola milioni 500, ambayo unasambazwa sasa katika halmashauri zote na wilaya zote kwenye mkoa huu. Hapa Igunga ni wanufaika maji ya ziwa Victoria. Lakini tuna miradi midogodogo ya ukubwa tofauti kwa lengo la kusheneza upatikanaji wa maji. Mheshimiwa Waziri wa Maji ameeleza vizuri, na mbunge alileta orodha ya maeneo yanayotakiwa yapate miradi hiyo. Kama mradi wa Ziwa Victoria uweze kufika, basi itengewe fedha, na serikali yetu ilifanya hivyo, imetenga fedha, imekuja kuwahudumia. Hayo ndio majukumu ambayo mbunge Ngassa anayafanya kwa ajili yenu. Nyie ni ngumu kujua kama anayafanya haya, lakini mtaona mrejesho huu. Haya mnayoyaona huku, hizi fedha zinazokuja, na waheshimiwa madiwani wenzangu niwaambie, pesa inayokuja kwenye halmashauri yenu kutoka serikali kuu haijaja hivi hivi. Ni kwa sababu Ngassa anavuta mabilioni, anawaletea nyie ili muweze kusimamia, naye anakuja kuongeza nguvu ya usimamizi. Ngassa oye!
Mheshimiwa Ngassa, bado nina orodha ndefu ya maeneo yanayohitaji kujengwa vituo vya afya. Tutakuhudumia. Tutakuhudumia. Vituo hivi hatujengi kila kata. Kwa nini hatujengi kila kata? Ni vikubwa, vina huduma nyingi pana. Ukijenga kila kata, kuna vituo vingine havitakuwa na watu. Ingawa tuhitaji watu waende huko, kwa sababu kwenda huko ni ugonjwa. Hatutaki nyinyi muugue ugue. Lakini lazima tuwe na eneo la uhakika la kupata huduma za afya. Ametuorodheshea maeneo, tukakubaliana kwa mujibu wa jiografia ya hapa, kushirikiana na mkurugenzi kubainisha maeneo muhimu ya kupata vituo. Tumeleta tulivyovileta, lakini vingine vitaletwa kwa sababu Mheshimiwa Ngassa ametuthibitishia kwamba maeneo haya yana uhitaji mkubwa. Swala la zahanati ni kila kijiji, kwa sababu zahanati ni huduma ya kwanza. Mtu amejikwaa atakwenda kupaka GV hapo. Mtu anasikia maumivu ya kichwa atapata panado hapo. Mtu anaweza kusikia tumbo atahojiwa ili ijulikane tumbo hili la nini. Kama anaweza kutibiwa hapo anapewa, lakini zaidi anakwenda vituo vya afya. Kwa zahanati tumesema halmashauri, simamieni ujenzi wa zahanati kwenye vijiji. Mheshimiwa Ngassa alileta orodha ya zahanati, lakini tulipomwambia Mheshimiwa Rais ameridhia atoe fedha kuunga mkono jitihada za madiwani kujenga zahanati kupitia halmashauri yenu kwenye maeneo yenu. Sasa hata pale kijijini wale wanakaa umbali wa kilomita 25 kutoka pale mpaka hapa, mnasubiri fedha kutoka serikali kuu, wakati nyie mnakusanya mamilioni ya pesa kutoka kwa wananchi, na kwa mwaka mnaingiza bilioni 5. Tuna milioni 50 ngapi kwenye bilioni 5? Mnashindwaje kuidonoa 51 kwenda kujenga zahanati? Pale mtakwenda kujenga wenyewe halmashauri. Na tumeshakubaliana mwezi wa 4 tayari fedha itakuwa imeshafika na ujenzi utaanza. Mpaka nitakapopita tena nikute zahanati imeshasimama na wananchi wanapata huduma. Waache kutembea umbali wa kilomita 25 kuja huku kufuata huduma za afya, badala yake wapate huduma pale pale. Huo ndio mpango wa serikali na ndio ni maelekezo ya serikali. Hatuna mtu tena kugeuza geuza maneno. Kwa hiyo mkurugenzi wa halmashauri, mweka hazina, nenda mjipange, mdonoe milioni 50, leta huku. Kama kuna shida kuidhinisha fedha, baraza la madiwani lipo na hii ni kwa ajili yao. Kwa hiyo nataka subiri hiyo pesa, madiwani mpitishe, mbadilishe hiyo, donoa 50, peleka kule. Hizi fedha ni za hawa wananchi, waliwapa kwa mfumo wa kodi na zitakuwa zirudi kwao. Lazima mjenge miradi kwa wananchi ili nao waweze kushuhudia manufaa ya uwepo wenu. Tumeendelea kuimarisha sekta ya elimu. Mheshimiwa mbunge alisema unahitaji VETA, tumeleta VETA kwenye halmashauri hii, wilaya hii, ambayo pia itasomesha masuala ya ufundi. Hizi VETA tumezijenga ili wewe ukasomee ufundi ukusaidie katika shughuli za ujasiriamali. VETA ile sio tu ya kijana wa darasa 7, hata uliyemaliza degree uwe mtaalamu wa kompyuta. Nenda kajifunze kushona nguo uwe fundi cherehani. Nenda kajifunze ufundi umeme uwe fundi umeme. Kwa hata mwanafunzi wa chuo kikuu anaweza kwenda kusoma VETA kwa sababu pale unasomea ufundi. Ndio malengo ya serikali ya kutoa fursa ya watu kusomea ujuzi na ufundi ili wasaidie katika kujianzishia shughuli za kiufundi ambazo zitakuletea kipato na kuendesha maisha yako. Kwa hiyo Mheshimiwa Ngassa, uliona mbali kuomba VETA, tumeshakuletea milioni 2.6, tayari umeshasema ujenzi umekamilika na chuo kinaanza. Endeleeni, nenda mkasome vijana ufundi, na tunaimarisha vifaa kwa ajili ya usomaji ufundi. Haya ni kwa ajili yenu. Kwa hiyo kwenye sekta ya elimu huku tunaendelea. Eneo ambalo leo nataka niwadokeze kwenye sekta ya elimu ni elimu ya juu. Tumeanza kuona wilaya ya Igunga inafaulisha sana, kidato cha 4 hata kidato cha 6. Hongera sana wana Igunga, hongera sana, ufaulu umepanda sana kwa usimamizi wenu baraza la madiwani, kwa usimamizi na uratibu mzuri wa afisa elimu wa msingi na sekondari, tumeona ufaulu umekuwa mkubwa, na hii ni kazi nzuri inayofanywa na walimu wetu. Hongera sana walimu popote mlipo, kama mmekuja hapa kwa kazi hiyo mzuri, endeleeni. Nini ambacho Dr. Samia amefanya huku juu? Anajua kwamba Kuna vijana wanatoka kwenye familia hazina uwezo wa kwenda kusoma Dar es Salaam kumaliza miaka yote mitatu kwa sababu ya uwezo wa kifedha. Wakati Dr. Samia rais wetu anaingia madarakani, fedha iliyokuwa imetengwa serikalini ya kuweza kuwakopesha vijana wanatoka kwenye familia isiyokuwa na uwezo ilikuwa ni bilioni 470. Leo hii tuna bilioni 720. Maanake nini? Fedha imeongezeka, maanake kupanua wigo wa vijana kuwa wengi wanaopata mikopo ya elimu ya juu. Na kwa hiyo vijana wameweza kidato cha sita, amefaulu vizuri, anapaswa kwenda chuo kikuu. Tanzania leo tuna vyuo vikuu zaidi ya 45.